Point ni zaidi ya habari.
Katiba yetu inatambua usawa wa kila mmoja, inatambua usawa wa kila mmoja au haki ya kila mmoja kuishi katika eneo lote la Tanzania, lakini pia inatambua rasilimali zetu za mali asili. Kwa kweli serikali hakuna, sidhani kama kuna serikali duniani kote ambayo inaweza ikajitolea kuweza kutumia rasilimali yake kuweza kusaidia wananchi kuweza kupata mahala ambapo watafaidi shule, kama ni kuweka nani kufuga mifugo watakuwa na maji. Kwa hiyo kila kitu kimeandaliwa na nyumba umeziona nyumba za kisasa. Sasa tatizo liko wapi? Na wote wanaondoka kwa hiari. Hilo nalo ndio tunataka kusisitizwa leo kwamba hakuna anayeshurutishwa, hakuna anayeondolewa kwa nguvu, wanaondoka kwa hiari yao. Sasa sisi Wizara ya Mambo ya Nje tunahusikaje? Sisi tumekuwa tuna kwenye vyombo vya kimataifa, Umoja wa Mataifa, kila mmoja amekuwa anatafuta majibu. Kwa hiyo ndio maana tukaona sasa tuwaite wote pamoja, Jumuiya ya Kimataifa ielewe kinachoendelea na watunge mkono, watunge mkono katika zoezi hili. Ni zoezi endelevu na ni zoezi ambalo linazingatia haki ya kila mtu kuwa na makazi, kuwa na mahali atakaweza kupata hizi social services, kupata elimu, kupata huduma za afya na kila kitu. Kwenye Ngorongoro kule hakuna, na watu wanazidi kudimia, na wasema umaskini pamoja na mifugo yote, lakini umaskini wa sehemu hiyo ni kubwa sana. Kwa hiyo sasa ndio maana nasema naomba mtusaidie kuendelea kuelimisha umma.